Ni
Sawa.
Na hiyo kitu sasa ningetaka kwanza kuongeza, ningezungumzia government hii yetu, sababu ile corruption iko kwa serikali ni corruption kubwa sana. Sababu sasa hii mtoto ameuliwa kwa mtu, hawajafuatilia anything, wenye walibakia naye hawajafuatiliwa. Sasa mtu anaonekana sababu ako na pesa, akipeana tu pesa, hiyo mambo yote inaisha. So mi naambia government yetu, hii wakora ndi nyinyi mnalea, sababu kama mmoja angechukuliwa hatua, hiyo mtu hangerudia hiyo maneno. So ile kitu mi nasema, hii government mjue vyenye mtafanya kwa hii watu, sababu sasa sisi raia, unajua tunaendaka inafika pahali ina break, na ikibreak hata sisi raia tutasema meno kwa jino kwa jino na jicho kwa jicho. So hiyo government nyinyi ndio mtakuwa mumefanya hiyo mambo ifike hapo, sababu kama mnachukulia mtu hatua ingekuwa ni sawa, lakini sasa mkienda ati mnaachilia mtu anafanya vyenye anataka, anapeana pesa, anaenda anafanya vyenye, anaua, anapeana pesa, anaimba, anapeana pesa. So nyinyi government, hiyo maneno hiyo mambo baya ndio nyinyi mnalea. Nimewachia tu hapo.
Sawa, asante.